Kwa majina naitwa Lenifrida Said. Katika masomo yangu nilikuwa mtu wa 132 katika watu 136, mtu wa 132.
Ulikuwa unakuwa 132.
Ndiyo.
Aha.
Mwaka huu nimekuwa mtu wa kwanza.
Rudia tena. Pigia Yesu makofi. Winifrida, unasema ulikuwa unakuwa mtoto wangapi?
Mtu wa 132.
100? Nani alikuleta kwenye maombi?
Mama.
Ulikuja lini? Ulikuja kwenye kongamano lililopita la watoto?
Ndiyo.
Baada ya maombi umekuwa wangapi?
Mtu wa kwanza.
From zero to hero. Hallelujah. Pokea upako wa kuwa hero katika masomo. Pokea baraka ukastawi na ukawe zaidi mkuu katika masomo na kila eneo. Utukufu kwa Mungu aliyekutendea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Catherine Hilary Mas.
Ndio.
Nimetokea Manzese.
Umetoka Manzese.
Ndio.
Aha.
Nilikuwa kila siku nafeli mitihani.
Ndio.
Mamangu alikuwa anakasirika kila siku, nilikuwa napigwa.
Unapigwa kwa sababu ya kufeli. Ulikuwa unakuwa wangapi?
Ndio. Nilikuwa muda mwingine nakuwa 100 kati ya watoto 123.
Wewe unakuwa 100.
Ndio.
Aha.
Lakini mamangu alikuwa siku moja alikuwa anaangalia TV akakuta sehemu imeandikwa Arise and Shine. Akafungua akaangalia.
Ndio.
Akaniambia, mwanangu, leo subiri niende kule kwa Arise and Shine. Tena hiyo siku ilikuwa ya sehemu wakati wa kula keki.
Ndio.
Mamangu akaja hapa akaniletea na keki.
Aha.
Akaniletea nyumbani, nikala ile keki.
Ndio.
Tangu siku hiyo nilivyoingia darasa la 3, mwaka huu nimefanya mtihani, nimekuwa mtu wa kwanza.
Mtu wa kwanza
Ndio.
kutoka 100 kuwa mtu wangapi? Na wewe pokea leo upako kwa jina la Yesu. Ulikula keki siku moja tu.
Ndio.
Haleluya. Nani mtenda miujiza? Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu kumtoa kutoka 100 mpaka kuongoza katika masomo. Jesus name. Amen. Haleluya.
Kwa jina naitwa Miss Modesti. Natokea Kitunda.
Unatoka Kitunda.
Ndiyo.
Tuambie.
Niliandika maombi 12.
Ndio.
La kwanza niliandika niwe wa kwanza.
Wewe wa kwanza.
La pili nikaandika babangu ajenge nyumba.
Aha.
La tatu nikaandika anunue na gari.
Aha.
Sasa nimekuwa wa nne na babangu amenunua gari na amejenga nyumba.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Na wewe pokea, na baba yako apokee, na wazazi wako wapokee kwa Mungu. Mlikuwa hamna nyumba?
Tulikuwa tuna nyumba ya kupanga.
Mlikuwa mnapanga?
Ndiyo.
Ulikuwa unaumia, unataka muwe na nyumba yenu.
Ndiyo.
Maana watoto wakijifunza siri ya Mungu, sema amen. Alikuwa na nyumba ya kufanya nini? Kumbe na mtoto afurahi. Na kama uko hapa wazazi wako mmepanga nyumba, leo utaomba Mungu awezeshe kujenga katika jina la Yesu Kristo. Baba amejenga na amenunua gari, na wewe umekuwa wangapi?
Na amenunua gari. Wa nne.
Ulikuwa unakuwa wangapi?
Nilianza kuwa 7, nikashuka nikawa 11, nikaja kuwa 14.
Wa 7. Aha.
Wazazi wangu wakawa wanashangaa.
Sasa hivi umekuwa wa?
Wa nne.
Haleluya. Pokea popote ulipo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu, nambariki. Nenda nyota yako ikazidi kung'aa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nicholas Rogers.
Ndio.
Nilikuwa nilipokuwa darasa la pili nilikuwepo na kuwa mtu wa 104.
Ulikuwa unakuwa mtoto wa 104. Aha.
Baada ya mama kunileta hapa, Nikakanyaga mafuta upako, na tulipofanya mtihani wa darasa la tatu wa mwezi wa 12 nikawa mtu wa pili. Na sasa hivi
Pigia Yesu makofi. Amekuwa mtu wangapi? Kutoka 100 na ngapi? 104.
Na mitihani ya darasa la tano nimekuwa mtu wa kwanza mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Umekuwa mtu wangapi?
Wa kwanza mwezi wa 6 ya darasa la 5.
Ya darasa la ngapi? La 5. La pili ulikuwa unakuwa
mtu wa 104.
Kwa umefika la 5 ndio mama akakuleta. Pigia Yesu makofi. Na wewe pokea kwa jina la Yesu. From zero. Umefurahi?
Ndio.
Haya. Pokea baraka ukastawi wewe na wazazi wako, utukufu kwa Mungu aliyokutendea. Nenda ukastawi.